Nam, nikukaribisha katika Mshike Mshike, utakuwa nami Akida Kilango. Nyota wa klabu ya Yanga Prince Dube ameiwezesha timu yake kuvuna alama tatu akifunga hat-trick katika mchezo uliopigwa leo dimba la KMC Complex pale wananchi walipokipiga dhidi ya maafande wa Mashujaa. Katika mchezo huo Prince Dube alifunga mabao hayo katika mchezo huo Prince Dube alifunga mabao hayo katika dakika ya 7, dakika 21 na bao la tatu akalifunga katika dakika ya 53, huku magoli ya Mashujaa FC yakiwekwa kambani na David Ulomi dakika ya 45 na Idrisa Stambuli dakika ya 62 ya mchezo. Kwa kufunga magoli hayo, Prince Dube anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2024-25. Mbali na kufunga mabao hayo, Prince Dube amechaguliwa pia kuwa mchezaji bora katika mchezo huo uliopigwa dimba la KMC Complex. Na kwa matokeo hayo, wananchi sasa wanaafikisha alama 30 katika michezo 12 waliocheza katika ligi kuu ya NBC. Na hapa tusikilize kile ambacho amekizungumza Prince Dube.
Achia tuende kwao. Pacome kagusa kaachia kaenda kwao.
Nataka kusema nawashukuru mtu wote kwa Young Africans, bosses, mashabiki, my teammates. Naona ilikuwa kipindi ngumu kwangu naona, but lakini walinionyesha upendo kipindi kigumu, walinisupport unaona. Sasa nataka kusema hii sio kwangu mwenyewe, hii ni ya mtu wote kwa Young Africans, wachezaji, teammates, mashabiki. Hii yetu tumeshinda wote, sio ya kwangu mwenyewe. Ushindi na dedicate kwa mtu wote, mashabiki, bosses, mke wa kwangu, watoto wa kwangu, bosses. And nasema special dedication tena kwa Ali Kamwe, alinisupport. Ilikuwa ngumu but kila siku ananitumia message anasema, mwanangu usikate tamaa, itakuja. So hii ya mtu wonke, special Ali Kamwe na family yangu na mkeo wameniombea na watu wote waliniombea. Hii ya kwetu tumeshinda wote, na nataka kusema nashukuru sana, nitaendelea kupambana tu. Asante.
Rasmi unaingia kwenye mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora, kiatu cha dhahabu.
Mimi kila kitu nataka kusema, nataka kusaidia timu tu, kusaidia timu tushinde point, tuende mbele tu. Hii nyingine sitaki kuongea nayo because naona kuna striker wazuri wanafunga kila siku. Mimi goal za kwangu za kwanza hii.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wamefurahia ushindi walioupata katika mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa. Yanga wakifurahia ushindi ambao wameupata katika mchezo wa leo wakiifunga Mashujaa mabao 3-0. Itakapokuwa tayari basi tutaweza kuwa nayo hapa, lakini kwa sasa niungane na mchambuzi wetu Ramadhani Mbwaduke ili tuweze sasa kutazama kile ambacho kimeweza kujiri katika mchezo huo ukipigwa pale dimba la KMC Complex. Mbwaduke, karibu sana katika Mshike Mshike.
Asante sana.
Michezo 10 alicheza bila kugusa nyavu, lakini leo amefanikiwa kufunga hat-trick mabao matatu. Tupitishe katika namba zake.
Yeah.
Alionekana kuwa katika eneo sahihi akipiga mashuti mengi, lakini hapo awali alikuwa hajafanikiwa kupata bao.
Kabisa ni kweli, kwa sababu tangu ligi kuu Tanzania bara msimu huu uanze, ndani ya Yanga yeye ndo mshambuliaji kinara, amekuwa akipata nafasi nyingi zaidi ya kucheza, kwa sababu Yanga amecheza mechi 11 kabla ya mechi ya leo ya 12, lakini katika mechi 11 alicheza mechi 10, alicheza dakika 432. Lakini ambalo lilikuwa linaumiza zaidi kwake bila shaka na mashabiki, anafika kwa usahihi katika eneo husika, kwa sababu alishapiga mashuti 12. Katika mashuti 12, 7 yamelenga lango, kwa maana kwamba ni zaidi ya 50% yanalenga shabaha, lakini hakuna bao. Mengine alikuwa anabaniwa na makipa upinzani. Kwa mfano mechi dhidi ya Kagera Sugar Kaitaba, Chalamanda alikuwa kwenye kiwango bora sana siku ambayo Yanga walipiga mashuti 8 kulenga lango akashinda mabao mawili. Yeye na kipa anapiga, kipa anacheza, au wakati mwingine sasa nyingine anapiga yeye na goli, anapiga afu mpira uko nje. Alikuwa anasimama sehemu sahihi. Sasa lakini leo hii mambo yakienda mazuri, ikiwa baada ya siku chache za kufunga katika mechi ya hatua makundi,
Nataka nikuulize, goli dhidi ya TP Mazembe limekuwa na mchango gani kwa Prince Dube?
limesaidia kumpa nguvu kisaikolojia. Kumbuka alikuwa zishapita siku 91 hajafunga goli, kwa sababu mara ya mwisho alifunga goli dhidi ya CBE kwenye hatua ile ya kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kule Ethiopia, sio katika mechi ya nyingine isipokuwa ile ya Ethiopia bao moja.
Hatua ya mtoano.
Baada hapo zimepita siku 91, popote pale palipoihusu mechi ya Yanga, yeye akiwemo katika hizi mechi rasmi hakuna bao.
Lakini anafika sehemu sahihi, na ndio maana anapata lawama, kwa sababu unajua Akida, kama hujui pa kusimama sahihi, huna instinct, zile fikra za kimshambuliaji, unaweza usilaumiwe kwa sababu hata hiyo mipira haikukuti ili upate nafasi ya kufunga. Lakini hatimaye mechi dhidi ya TP Mazembe imemboost kwa sababu alifunga bao muhimu la kusawazisha kuelekea mwishoni mwa mechi. Leo hii mabao matatu safi na ambayo yamemfanya awe mchezaji bora wa mechi.
Unamuona akiwa sehemu ya wale watakaowania kiatu cha mfungaji bora siku zijazo, kwa sababu kinara na magoli 7.
Mapema mno, kwa sababu mpira wa miguu bwana, unaweza ukajikuta kuna factors nyingi za kukurudisha nyuma, lakini kama atakuwa fit, timamu wa kiafya na kiakili, akatekeleza mipango kazi ya mwalimu Ramovic, anaweza akaingia katika mbio, japo mwenyewe amekuwa mjanja, hajajiweka pressure hiyo, anasema anacheza kwa manufaa ya timu, lakini ni mjanja, mchezaji yote mweledi, hizo ndo kauli zao. Mwisho wa siku kama anapata nafasi kama hii leo, siku moja na mabao matatu, anaongoza mabao 7, bado mabao 4, maana yake
Saido aliwahi kufunga ilikuwa ni mangapi katika mechi moja?
mechi moja alishafunga mabao 5 kama sikosei hivi.
Saido paka pale akamkaribia kabisa Fiston Mayele. Akamsogelea Fiston Mayele, akusafiri katika kikosi cha Mbeya, akalazimika kwenda huko.
Yeah. Baadaye wakamaliza wote na mabao 17.
Nikushukuru sana kwa sasa Mbwaduke.
Shukrani sana.
Na mara baada ya kusikiliza kile ambacho amekizungumza hapa Ramadhani Mbwaduke kuhusiana na mchezo huo uliopigwa pale KMC Complex, wananchi wakiibamiza Mashujaa FC kwa mabao 3-0. Sasa tutazame kile ambacho kimezungumzwa na mashabiki wa Young Africans baada ya kupata matokeo hayo, kama alivyozungumza na mwenzetu Khadija Khalifa.
Anaweka sweet pass kumtafuta Pacome Zouzoua, weka Dube,
Mara baada ya kukamilika kwa mchezo wa leo kati ya Yanga Sports Club na Mashujaa FC wana wa mapigo na mwendo, tumepata nafasi ya kuongea na mashabiki ambao wanazungumzia hisia zao juu ya mchezo wa leo.
Ile Yanga ambayo mimi naijua nahisi inaanza kurudi kama mlivyoona performance Aziz Ki leo amerudi, Boka nani Boka, hali kadhalika kama mlivyoona Dube.
Weka pasi moja matata kwa kweli kumtafuta Pacome Zouzoua, anaiweka ndani kule, bado ni
Mashabiki wa Yanga walimkatia tamaa, lakini ilikuwa ni swala la muda tu. Unamuona Dube confidence imerudi, anacheza mpira vizuri, anapewa pasi, anatoa, anafunga. Kwa hiyo naamini Dube yule ndo atakuwa top top scorer msimu huu wa 24 25.
Timu imeimprove kwenye intensity, jinsi wanavyokimbia, wachezaji wanavyokimbia, movement za mpira.
Kibwana Shomari sikutegemea kama atacheza vile leo alivyocheza. Ameonyesha performance nzuri. Duke Abuya amenifanyia kazi ambayo mimi nilikuwa naitarajia. Aucho amefanya kazi moja safi sana. Yule ndio kiungo mkabaji.
Kibwana anaweka cross ndani, Dube.
Mchezo ujao Yanga anatarajia kucheza na timu ya Tanzania Prisons hapa katika uwanja wa KMC. Nikiripoti kutoka hapa Mwenge, uwanja wa KMC, ni mimi Khadija Khalifa wa Azam Sports.
Mchezo wa kwanza huo kwa wananchi katika dimba hilo la KMC na wakifanikiwa kuvuna alama zote tatu. Tugeukie sasa Simba Sports Club. Kikosi cha Simba kipo mjini Bukoba kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya wenyeji Kagera Sugar utakaopigwa Desemba 21. Kuelekea katika mchezo huo, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema timu yao iko vizuri na ina uwezo wa kupata ushindi sehemu yoyote, hivyo ubaya ubwela umefika Kaitaba. Habari njema kwa mashabiki wa Simba Sports Club ni uwezekano wa kiungo mshambuliaji Elie Mpanzu kuwa sehemu ya mchezo huo.
Tumeshawaumiza sana watu wa Bukoba kwa takriban miaka 3 mtawalia. Safari hii ni safari ya kwenda kuwafurahisha watu wa Bukoba. Haiwezekani Simba Sports Club tukawa tunasumbuliwa na katimu kamoja kwa kipindi ka miaka 3. Kwa hiyo muda wake wa kumpelekea moto umefika na ni muda huu. Probably Elie Mpanzu ana asilimia 99.99 Mpanzu akawa sehemu ya kikosi tarehe 21. Mambo yake yote yameshakamilika na sasa yu tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Wana Simba wawe very standby kumuona Mpanzu tarehe 21 akifanya ubaya ubela kwa mara ya kwanza. Waandishi wa habari, kaeni mumwangalie vizuri Elie Mpanzu akifanya umafia katika uwanja wa Bukoba. Na jambo zuri ni kwamba anakwenda kuanza kwenye mfupa mgumu.
Kikubwa tunaomba tuendelee kutusupport kama wanavyoona vijana hao, licha ya ratiba kuwa mechi zipo karibu karibu, lakini bado tunaendelea kupambana kwa kila mechi kuhakikisha kwamba tunawapatia alama tatu na hilo ndo kubwa. Siku zote mtu anapotoka kwenda Pambania alama away, nafikiri lazima kuwe na ugumu. Hakuna urahisi wowote wa mechi. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaenda katika mchezo mgumu sana, na kikubwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba katika mchezo huo tunafanya vizuri.
Matajiri wa Chamazi Azam FC wameanza maandalizi ya kuwavaa maafande wa JKT Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu kutokana na ubora na kiwango walichoonyesha kwenye ligi. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amesema wanaandaa maswali magumu ya kuwauliza JKT Tanzania.
JKT wana timu nzuri na recently wamejipambanua kuwa miongoni mwa timu bora. Nafikiri hata ile sare ambayo tulipata kwenye mchezo dhidi yao ilikuwa inathibitisha pengine kwamba walikuwa na timu ya aina gani. Na timu nyingine hizi ambazo ni vigogo wamekwenda kucheza nao, inawezekana walipoteza au walitoka sare, lakini nafikiri waliona kwamba wanaweza kudisplay mchezo mzuri kiasi gani. Kwa hiyo nishawahi kumwambia aliyewahi kuwa mwenyekiti wao, sijui kama ana operate mpaka sasa hivi, Hassan Mabena. Nikamwambia kuhusu timu yako, you have a best team, lakini ni mpaka ikutane na Azam Football Club. Kwa nini? Kwa sababu mostly wakikutana na sisi au timu nyingine vigogo huwa wanatutumua sana misuli. Kwa hiyo na sisi tutatutumua msuli safari hii. Tuna maswali magumu ambayo tunataka tuwaulize kwamba ilikuwaje ile sare ilitoka wapi kwenye mchezo wa kwanza, na ndo next game inakuja. Na sisi kama team tumejipanga vizuri, maandalizi yanaendelea. Wachezaji leo wataendelea tena na mazoezi yao baada ya mchezo uliopita, na kesho pia watafanya tena mazoezi, alafu wataingia mapumziko ya siku moja, watarudi tena kutrain. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba yetu kama kawaida, lakini itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi tamu sana, na sisi tumejiandaa kwa sababu tuko determined kushinda.
Azam FC. Tupate mapumziko mafupi na rejea. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kesho katika dimba la Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi, Namungo FC wakialika JKT Tanzania. Taarifa zaidi na Omar Mikoma.
Awali mchezo huo ulipangwa kuchezwa siku ya tarehe 4 Novemba, uliahirishwa kutokana na kikosi cha JKT Tanzania kupata ajali ya gari siku ya tarehe 27 Oktoba, wakati kikosi hicho kikitoka jijini Dodoma kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji na kusababisha baadhi ya wachezaji kujeruhiwa. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wameeleza namna ambavyo vikosi vyao vimejipanga, huku kila upande ukionyesha matumaini ya kupata alama tatu.
So far wachezaji wote ambao tumesafiri nao wapo kwenye hali nzuri kwa ripoti ya dokta mpaka sasa. Nasubiri leo kwa maana ya maandalizi ya mwisho kuona jinsi gani ambavyo tutakuwa. Ni so far maandalizi mengi tumeyafanya kwa tulikotoka, kwa maana tuliweza kupata at least siku moja ya kujiandaa na siku moja ya safari.
Tumerekebisha mapungufu ambayo yalitokea katika mechi iliyopita, lakini yote kwa yote tumepata muda mzuri wa kufanya maandalizi, na kubwa tunawakaribisha JKT. Tunaamini wana rekodi nzuri katika mechi zao za ugenini, lakini na sisi tumejiandaa kwa hilo.
Kuchukua alama tatu kwa mtu kama Namungo, timu kubwa, timu bora, sio kitu rahisi. Kwa hiyo lazima ukafanye homework yako vizuri, uingie vizuri, ujipange vizuri kwa ajili ya kupata hizo alama tatu. Na kama mwalimu alivyosema, ametuelekeza, tumeelewa kile alichotuelekeza, kilichobakia ni sisi wachezaji kwenda kukikamilisha kwa ufasaha, kwa sababu tunaweza tukaingia tukakamilisha, lakini sio kwa ubora huo, itakuwa bado haiwezi kutupa pointi tatu. Ila tukiwa bora zaidi ya wao katika mechi, lazima tutaibuka na ushindi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tupo tayari kwa ajili ya kupambania pointi tatu.
Naamini tuko vizuri na naamini kesho tutapata ushindi. Tunacheza na timu nzuri pia, but najua preparation yetu venye walimu wametutengeneza itakuwa vizuri na tutapata hiyo point tatu.
Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Namungo FC inashikilia nafasi ya 12 ikiwa tayari imecheza michezo 14 na kuvuna alama 13, huku JKT Tanzania ikishikilia nafasi ya 8 ikiwa tayari imecheza michezo 13 na kuvuna alama 18. Omar Mikoma, Azam Sports, Lindi.
Wakati Namungo FC wakishuka dimbani kesho kukipiga dhidi ya JKT Tanzania, Fountain Gate FC wameanza maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Tanzanite Kwaraa wiki ijayo. Helen Kawichi anakuja na taarifa zaidi.
Sports imezungumza na afisa habari wa klabu ya Fountain Gate FC Isambuzi Juu ya maandalizi ya kumenyana vikali na wauaji wa Kusini Namungo Football Club.
Leo tutaanza na recovering session, ni program maalum kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu pia siku bado zipo nyingi nyingi hivi, kwa hiyo tutapata muda mrefu wa kujiandaa na kujiuliza kila ambacho kilitokea pale Azam Complex kisije kikajirudia tena tukiwa nyumbani hapa dhidi ya Namungo.
Mbuzi anaeleza zaidi juu ya mwenendo wa Fountain Gate FC tangu kumalizika kwa kalenda ya FIFA.
Tangu FIFA break, timu yetu ilipitia changamoto kubwa ya kukosa matokeo, tukicheza mechi tano, kwenye hizo mechi tano tukipata sare mechi mbili, huku mechi tatu tukipoteza, na mbaya zaidi tukipoteza mechi mbili mfululizo tukiwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Maswali yamekuwa ni mengi, changamoto ilikuwa ni nini, pengine sababu ni nini? Jibu lake ni ngumu kidogo kulitaja ama kulisema na watu wakalielewa, lakini ni mpira. Ni mpira na ni football, huwa inatokea kwenye mazingira yoyote yale ya ligi yoyote duniani, kama ambavyo timu nyingine pia huko duniani zimekuwa zikiteseka. Kwenye nyakati ambazo sisi tulikuwa tunapitia kipindi kigumu, nafikiri pia kuna timu nyingi kubwa zilikuwa zikipitia kipindi kigumu pia.
Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Timu ya KMC imejipanga kufanya maboresho ya kikosi chake wakati huu ambao dirisha la usajili limefunguliwa ili waweze kurejea wakiwa imara katika mzunguko wa pili wa ligi kuu soka ya NBC. Hayo yamesemwa na ofisa habari wa timu hiyo Khalid Chukuchuku, ambaye ameweka wazi kuwa ili waweze kuwa imara ni muhimu kuboresha kikosi chao katika kipindi hiki.
Kila kitu kinakwenda vizuri kwenye kambi ya club. Baada ya mchezo wetu dhidi ya Pamba kuisha, mwalimu alitoa mapumziko ya siku chache na tunatarajia kurejea kambini siku ya Ijumaa kwa ajili ya mchezo. Sasa hivi tunaanza maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 29 ya mwezi huu Disemba. Kwa hiyo tutaporejea rasmi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaanza kufanya setup ya mchezo wetu dhidi ya Coast. Tunaamini Coast wana timu nzuri, lakini tutakwenda Arusha kwenda kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu. Of course tumepokea ripoti fupi ya mwalimu namna ambavyo wanahitaji awe na maboresho hasa kwenye dirisha hili dirisha dogo la usajili na kila kitu kinakwenda vizuri. Tumepokea ripoti na management inaifanyia kazi. So far tayari tumeshafanya usajili wa mchezaji mmoja kiungo wa ulinzi, kwa hiyo tunasubiria muda wa kufika tutamtangaza kwenye peji za club, na yako maingizo mengine ambayo tunatarajia kuyaongeza kwa ajili ya kutuongezea nguvu especially kwenye raundi ya pili. Kipindi unaongeza wachezaji, basi ujue kuna wachezaji ambao watatakiwa watoke kuwapisha wachezaji ambao watakuja. Kwa hiyo kuna wachezaji kadhaa tutawapeleka kwa mkopo kwenda katika vilabu vingine kwa ajili ya kupata muda wa kucheza zaidi, na yote hiyo ni kulingana na ripoti ya mwalimu, na tutaona wachezaji gani ambao tutawaruhusu kwenda kucheza kwa mkopo katika vilabu vingine, na tutaambia Watanzania kupitia kwenye page za club wachezaji gani ambao watatoka, lakini wako ambao watatoka na wapo ambao wataingia pia.
Rais wa CAF Patrice Motsepe amefanya ziara ya siku moja nchini na kutembelea miundombinu katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea fainali za CHAN zitakazopigwa mwakani Tanzania, Kenya na Uganda. Tuungane na Sharif Bayona kwa undani wa taarifa hiyo.
Motsepe ameyasema hayo leo Alhamisi jioni alipotembelea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam na kuangalia ukarabati unaoendelea uwanjani hapo, akiambatana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Wallace Karia, mwenyekiti wa baraza la michezo Lloyd Getenga, na kupokelewa na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa.
The most important thing is we must be
Kitu cha muhimu tunatakiwa kujivunia kama Watanzania, kama Waafrika, ni uwezo wetu wa kuandaa mashindano haya ya mpira wa miguu, sio tu kwa Afrika bali duniani.
proud as about our capacity and our ability to host world-class football competition.
Pia tunatakiwa kujivunia uwezo wetu wa kuhamasisha watu.
Most important, not just in Africa, but in the world.
Nina furaha Wallace aliniambia nikija Tanzania nitapata taarifa nzuri, na najua Kenya watasema hivyo hivyo, sawa na Uganda.
Of our So I'm excited when I come here, Tanzania will be the finals. Oh, that's beautiful.
Hii nchi imekuwa na vipaji vya kipekee na nimefurahi kurudi nyumbani.
And I know that in Kenya they're going to say the same thing as well as in Uganda, but this country and it's so wonderful for me to be back home.
Tutaonana Zanzibar.
We'll see you in Zanzibar.
Akizungumza punde baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, kabla ya kuelekea kwenye uwanja wa Mkapa, Motsepe amesema anavutiwa na namna ambavyo Tanzania inajitahidi katika kuhakikisha fainali hizi za CHAN zinafanikiwa.
I leave Dar es Salaam with a lot of optimism and with a lot of confidence.
Naiacha Dar es Salaam na sifa chanya na kujiamini. Kuna baadhi ya vitu vinahitajika kufanyika, lakini nina imani kubwa kuwa kazi inayotakiwa kufanyika itaisha kabla ya mwisho wa mwezi, Na tutarusha mashindano makubwa ya CHAN kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na nitaendelea kufuatilia kuona moja kwa moja. Wamenipatia ripoti kuhusu huu uwanja mzuri na maeneo maalum yanayohitajika. Nimekwenda nimekuona chumba cha kubadilishia nguo za wachezaji na mtaona wamefanya kazi nzuri sana.
Because you could see there's very good work that's been done.
Baada ya kufanya ukaguzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Motsepe amepongeza jitihada zilizofanyika katika ukarabati uwanja huo, ambapo ameeleza kuwa na imani kuwa sehemu iliyobaki itakamilika kwa wakati. Baada ya ziara hiyo, rais huyo wa CAF ameondoka kuelekea visiwani Zanzibar, kisha Nairobi, Kenya na baadaye nchini Uganda, ambapo atazungumza na marais William Ruto pamoja na Yoweri Museveni. Fainali za CHAN zitaanza Februari mosi mwakani kwenye nchi za Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Mbunge wa jimbo la Kinondoni ambaye pia ni mdau mkubwa wa soka hapa nchini Abbas Tarimba amepongeza ujio wa rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe na kusisitiza kwamba utaongeza chachu ya maendeleo ya michezo hapa nchini hasa wakati huu kuelekea kwenye maandalizi ya michuano ya CHAN 2024 itakayofanyika kuanzia Februari mosi hadi Februari 28 mwakani na ile ya AFCON 2027.
Serikali haitamwangusha Motsepe, atakuja kutuona tuko sawa sawa kabisa. Sasa ukiondoa upande huo wa miundombinu na ujio wake, kuna faida kubwa sana Tanzania inakwenda kupata. Faida za kiuchumi, lakini za kijamii vile vile. Ukiangalia faida za kiuchumi na za kijamii ziko lukuki. Kwa mfano, faida ya kwanza ya kijamii ni ile recognition, kutambulika Afrika. Na katika kutambulika kwetu kutawafanya hata wale watu wanaoitwa wanatafuta vipaji, scouting au scouters, wale watakuja kwa wingi wakati wa mashindano kuja kuangalia wachezaji si tu wa Kitanzania, wataangalia wachezaji wa mataifa mengine. Ndio wakati wachezaji kujionyesha, wanaita kushowcase, ndio watakuwa wanajionyesha, na pale fursa kwa upande wa wachezaji zitafunguka kwa wachezaji wetu sisi wa Tanzania, lakini hata kwa wachezaji ambao wanatoka mataifa mengine. Na sisi scouters wetu pia wataona, badala ya kujitafutia tu wachezaji, lakini safari hii watawaona, na Watanzania tunaweza tukachangamka tukapata wachezaji wazuri, hata ligi yetu ikaendelea kupanda, sababu ligi yetu sasa hivi ni moja kati ya ligi ambazo ni muhimu sana katika Afrika na zitatambulika. Sasa hii upande wa recognition, lakini kuna maeneo mengine ambayo yatafunguka ni masuala ya tourism, utalii. Watakao kuja hapa watavutika na Dar es Salaam. Dar es Salaam limekuwa ni jiji kubwa ambalo linalo linatoa opportunities, linatoa fursa. Wageni wataona hizo fursa, lakini wataona utalii mwingine. Tuna utalii wa afya. Kuna nchi nyingi sana sasa hivi wanakuja kutibiwa hapa, watu wengi sana wanakuja kutibiwa kutoka nchi za nje, lakini wataona utalii ule ambao tumeuzoea, wakaenda kuangalia wanyama, kuangalia fukwe zetu. Ukiondoa masuala mengine yote, kuna fursa nyingine za hata za kibiashara.
Nao mashabiki wa soka hapa nchini wamefurahia ujio wa rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe kwa kuwa utaongeza fursa nyingi kwenye mchezo wa soka.
Tanzania inaonekana ni mwanachama mzuri wa CAF mpaka kagewa njia ya kuandaa michuano ya CAF ya CHAN pamoja na AFCON, na tumeonyesha kwamba tunaweza, maana yake anakuja kuangalia miundombinu na nahisi kwa sababu Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira Tanzania, ana mawasiliano mazuri na chama cha mpira miguu CAF. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha kwenye nchi yetu, nchi ya amani. Naamini kwamba atakuja kutuonyesha njia bora kwa uzoefu wake alionao wa kuongoza mpira. Kama kuna mapungufu ambayo tupo nayo kama nchi atatuelekeza. Naamini kabisa kwamba tutafika pale tunapopataka.
Kwa kweli kwa rais ya CAF ataleta mabadiliko nzuri zaidi kwa mpira zetu ya CAF. Kwa wachezaji pia atajifunza aende mbali zaidi, kununuliwa kwetu ni vizuri zaidi na ataleta mabadiliko kubwa hapa Tanzania kwetu. Kwa hiyo ni nzuri pia kama amekuja kwa kweli, Ni nzuri zaidi kwa wachezaji zetu, kama mpira kama hizi ataona mbali zaidi kwa wachezaji zetu.
Tunafarijika kwa ujio wake kama Watanzania, tunafurahi kwa sababu ni tunafikwa na mtu mkubwa, na katika sekta hii ya michezo ukiangalia kama nchi yetu sasa hivi kidogo ina maendeleo kwenye swala la michezo. Kwa hiyo ujio wake pia kuna faraja kubwa kwa kuanzia ngazi za mpira wote. Nadhani kuna maneno anaweza akawapa, kuna vitu vingi ambazo anaweza akasaidia ili na sisi mpira wetu kazidi kuendelea kukua zaidi.
Vijana watapata ushawishi wa kuweza kuangalia ni nini kinafanyika. Vijana watapata chachu ili ya kuweza kukua kisoka na kuendeleza vipaji vyao.
Kuna fursa nyingi ambazo zitatokea kama vile wafanyabiashara mbalimbali na vitu vingi tu, mahoteli yatafaidika, wageni kutoka nchi jirani watakuja hapa, tutapata fursa nyingi, wafanyabiashara tutafaidika kwa vitu vingi tu.
Ujenzi wa viwanja vitakavyotumika kufanya mazoezi wakati wa fainali za CHAN jiji la Kampala nchini Uganda umeendelea huku vigezo vilivyowekwa na CAF vikitiliwa msisitizo. Taarifa zaidi na James Samuel kutoka Kampala.
Ndani ya uwanja wa Mandela, ukiacha eneo la kuchezea ama sehemu pekee ambapo mchezo utachezwa ndani ya uwanja, lakini nje yake kuna uwanja wa mazoezi ambao una sifa za kuweza kufanyika mazoezi kwa wakati wote, kwani una taa ambazo zinakuruhusu kufanya mazoezi hata wakati wa usiku. Na linaloendelea hapa ni zoezi la upandaji wa nyasi, moja kati ya sifa ambazo CAF ili waweze kukupa nafasi ya kuhost ama kuhodhi ile michuano inakuwa unatakiwa uwe na viwanja vyenye uwezo wa kufanyia mazoezi vinne nje ya ule uwanja wako mkubwa wa michezo. Kwa Uganda, uwanja huu ambao upo ndani ya uwanja wa Mandela una sifa hizo, na moja kati ya kitu ambacho tumepata kusikia kutoka kwenye mamlaka ni kwamba kuna vingine vitatu ambavyo vitatengenezwa kwa sifa hii na standard hii ili kuweza kukidhi zile standard ambazo CAF wanazihitaji. Uwanja wenye nyasi ya asilia ambayo inaendelea kupandwa pale na kufanyiwa zile maintenance, lakini taa zinaonekana hapa, lakini dressing room pia, licha ya kwamba ni uwanja wa mazoezi, lakini kwa mujibu wa CAF unatakiwa kuwa na dressing room, na serikali ya Uganda imeenda mbali zaidi kwa kuweka running track, sehemu la kukimbilia hata kwenye eneo la uwanja huu wa mazoezi. Hata wanariadha pia wanaweza kuwa wanaendelea kufanya mazoezi hapa.
You are aware each of the stadium is supposed to have a minimum of 4 training grounds attached to the main stadium. We are happy as a country that Namboole National Stadium already has one external playground, which is standard, which has almost everything that is recommended. So we are looking at now the other 3, I would say, and we have zeroed on. Initially, we had planned and already started the process, Kyambogo University, but we realized that the challenges of the release cash flow delayed the implementation. And therefore, now we are estimating the time left, they cannot lay the turf and get ready on time.
Hivi vyote ni viashiria vya kuonyesha kwamba tuko vizuri kama Afrika Mashariki kuelekea michuano ya CHAN, lakini vile vile kwenye yale maandalizi ya AFCON 2027. Afrika Mashariki iko tayari.
Mshike mshike bado upo nami Akida Kilango. Na sasa moja kwa moja tunatazama kile ambacho tumeweza kukuandikia kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii na pia tuweze kutazama majibu ambayo umeweza kutuandikia. Swali letu tulikuwa tukiuliza, kuelekea fainali za CHAN 2024 umejipanga vipi kuhakikisha unatumia vizuri fursa zitokanazo na michuano hiyo? Hilo ndio swali ambalo tulikuuliza, lakini sasa tuanze kwa kutazama kile ambacho umeweza kutuandikia. Tuanzie na Facebook. Huyu ni Saidi Kazumba Junior akiwa Tabora, anasema kwanza kabisa anawapongeza Azam TV kwa kuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha hatupitwi na jambo lolote la kimichezo. Kiukweli fursa ziko nyingi sana, cha msingi watu waishio Dar waandae mitaji tu. Hussein Seifu anasema hiyo ndiyo fursa yetu wa Tanzania na mashabiki wa mpira kwa kuwekeza kupitia fursa mbalimbali za kipato na kupata burudani ya soka. Wakati Alex Kateba anasema tatizo umbali, wengine tuko mikoani, labda ushauri kwa walioko karibu kuandaa mazingira rafiki kwa ajili ya kuwakaribisha wageni na kujiingizia kipato. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia Facebook, lakini sasa tugeukie Instagram. Fabrizo Babalinyo anasema amejipanga kuhakikisha anawajulisha wageni wengi watakaokuja nchini kuhusu vivutio vya utalii vilivyopo nchini kwetu ili tuweze kunufaika kama nchi kupitia ujio wa wageni hao. Wakati Winnie Elix Savi anasema katika kuelekea fainali hizo fursa kusema ukweli ni nyingi kwa Watanzania. Fursa ya kwanza ni kutangaza taifa kwenye utalii wa ndani wa vyakula vyetu vya asili. Wakati Adelius Godian anasema yeye ni kutoka Mbeya, anasema mimi kama shabiki nimejipanga kushangilia vizuri taifa langu, na waomba na mashabiki wengine tuwe tunajitokeza kwa wingi kila mechi na tuwe mashabiki bora. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia Facebook, lakini tuhitimishe kwa kuangalia kile ulichotuandikia kupitia X. Huyu ni Michael Andrew, Mwalimu Maulidi Manyara wa Tarime anasema ni nafasi nzuri kwa nchi kutangaza vivutio vyetu na hivyo kuongeza kipato la nchi, hivyo itasaidia serikali kutoa huduma bora kwa raia. Wakati Amos Kiswaga anasema nadhani kwenye hili niipe kipaumbele nchi yangu ya Tanzania kutumia vizuri michuano hii kutangaza utalii wetu, maana tuna utajiri sana wa vivutio. Wakati Noah Kapindo kutoka Mwanjelwa Mbeya anasema mimi nafikiri fursa ni kubwa kwa watu wa Dar, si wa huku mikoani changamoto sababu tuko mbali, ila ni manufaa kwa wenzetu wa Dar, watanufaika, biashara itakuwa na mzunguko mkubwa. Kila la heri. Haya ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti zetu, lakini moja kwa moja sasa tuachane na hilo, tugeukie mchezo wa gofu. Mchezo wa gofu ni moja kati ya michezo inayochezwa hapa nchini na kupendwa na baadhi ya mashabiki wanaofuatilia mchezo huo. Mwenzetu Hassan Mvula ametembelea katika viwanja vya Gymkhana hapa Dar es Salaam na kukutana na mchezaji mkongwe Saidi Hassan ambaye ameuelezea na mchezo huo namna unavyochezwa.
Gofu ni mchezo maarufu sana kote duniani na hapa nchini inasemekana uliingia wakati wa ukoloni. Na nimefika katika viwanja vya Gymkhana hapa nakutana na mbobezi wa mchezo wa gofu Saidi Hassan Nkya. Yeye ana jukumu moja tu la kutuelewesha na kutufahamisha huu ni mchezo wa aina gani, mzee wangu.
Huu ni mchezo wa golf, yaani watu unaona hichi kijimpira hichi, watu wanakipiga hichi kimpira kwa kutumia chuma maalum hadi kinaingia kwenye shimo. Kikiingia kwenye shimo, kwenye lile ule ile inaitwa hole, utakuwa umeshamaliza. Unakwenda kwenye hole ya pili. Unaanza hivyo hivyo, unaanza kupiga, unakwenda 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 mpaka ufike kwenye shimo la ile hole ya pili, uingize. Pale umalize ya pili. Basi unakwenda hivyo mpaka umalize holi 18. Ziko holi 18.
Historia inasema ni zaidi ya miaka 20, takriban miaka 23 unacheza mchezo huu. Hebu tufahamishe ulipita katika vilabu gani mpaka kufika hapa ulipo?
Nimeanzia hapa Gymkhana. Mimi ni member wa Gymkhana Club hapa. Nimeanzia hapa na nimekuwa nikicheza hapa kwa muda mrefu. Kikubwa zaidi kwa hii tournament nilikuwa na huyu mama. Tumekuwa tunacheza naye kuanzia tumeanza pamoja wote. Alafu kiwanja kingine ambacho tumekicheza kwa muda mrefu yani mara nyingi zaidi ni Moshi, kiwanja cha Moshi mjini. Lakini baada ya hapo nimecheza viwanja karibu vyote vya Tanzania. Kuna TPC, kuna Moshi mjini, kuna Arusha mjini, kuna Kili Golf, kuna Morogoro. Sorry, sio vyote. Kiwanja kimoja sijakicheza cha Tanzania ni Mufindi. Kiwanja cha Mufindi sijacheza kile. Lakini vingine vyote nimecheza zaidi ya mara moja.
Kwa mtazamaji wetu hapa tutataka kujua ni mchezo ambao unachezwa na watu wa rika gani?
Huu mchezo unachezwa na watu wa rika zote. Sehemu zingine za duniani wanaanza mpaka mwaka mmoja na nusu. Anapewa kafimbo kake kadogo, basi anaendelea akipiga tu. Ashindani, lakini anacheza. Lakini kuanzia miaka mitatu minne anaingia uwanjani, na hao ni wanaitwa juniors mpaka miaka 15, 14, 15, inategemea na ile yenyewe wamejiwekea kiwango kiasi gani. Baada ya miaka 15 huyu sasa anakuwa mchezaji wa kawaida, sio junior tena. Sasa na alafu hapo wanagawanyika, wanakuwa sasa kuna ladies wana nani yao, section yao ya ladies, na kuna wanaume ambao ni men na section yao. Na baada hapo wakifika miaka 55 actually, sasa huyu anakuwa sio mchezaji tena wa nani, anakuwa ni senior. Yaani watu wakishapata umri kama mimi ninavyoona hapa, anakuwa ni senior. Alafu kama kuna mchezaji amejifunza na anacheza vizuri sana Kauelewa yanacheza vizuri, basi huyo anaweza ana qualify kuwa professional. Unaona? Yeye anakuwa ni professional. Sasa professional wale hawashindani kikawaida kama sisi, wale wanashindana kwa ajili ya hela, kama vile Premier League za soka na watu wengine hapa.
Hapa ni boksi namba 1, ndipo mpira unapoanzia, na wakitoka hapa wanakwenda kule kwenye uwanja tayari kabisa kwa kuendelea na mchezo. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Gymkhana, mimi ni Hassan Mvula wa Azam Sports.
Mwanachama wa klabu ya Simba Hassan Hassano amesema kwa sasa timu hiyo ipo vizuri na imeanza kucheza kama timu kutokana na wachezaji kuelewa mbinu za kocha Fadlu Davids, lakini bado kuna marekebisho madogo yanahitajika kufanyika katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, kwa kuwa kuna kazi kubwa ya kushinda michezo iliyosalia ya CAF ili timu hiyo iweze kutinga hatua ya robo fainali.
Ni kweli ni kwamba Simba haipo katika nafasi mbaya, ipo kwenye nafasi nzuri na mwelekeo mzuri. Kikubwa zaidi ni mwalimu kuweza kuboresha pamoja na uongozi kuangalia sehemu gani ambayo ina mapungufu, waweze kuongeza nguvu katika nafasi hiyo ili iweze kuimarika zaidi na kuwa na uhakika kile ambacho wanakwenda kukifanya katika mechi zifuatazo. Katika kundi letu karibu timu tatu zimefungana pointi, na hii inaleta changamoto kubwa sana ya kuona kwamba mwalimu kitu gani anatakiwa akifanye cha ziada. Ukiangalia makundi mengine tofauti iko kubwa sana, kuna mtu ana pointi 9, mwingine ana pointi 2. Sisi kwetu timu tatu zote zina pointi 6 na anayefuatia wanne ana pointi 1. Kwa hivyo hapa ndipo sehemu ambayo mwalimu pamoja na uongozi kwa kushirikiana uone namna gani utakwenda kutengeneza hamasa pamoja na kuleta ufundi tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu timu kweli tupo nayo inacheza vizuri, lakini bado kunahitajika wachezaji kiasi ya watatu wa kwenda kuboresha benchi.
Tukisalia katika klabu ya Simba, mchezaji na meneja wa zamani wa klabu hiyo Innocent Njovu ametukumbusha kwa uchache namna ambavyo Simba ilipambana mwaka 2003 kuitoa Zamalek kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
Kusema kweli ile mechi ilikuwa kwanza asilimia kubwa mpaka tunakwenda kule watu walikuwa wategemei kama kweli tunakwenda kumfunga Zamalek na kumtoa. Maana yeye kwanza alikuwa ni bingwa mtendezi na kule kwao tayari alikuwa bingwa, na katika mechi yetu wao ndo alipanga akabidhiwe kikombe. Lakini kutokana na kipindi kile kuanzia wachezaji, viongozi, wanachama na mashabiki, kweli tulikuwa kitu kimoja, na huwezi kuamini watu waliokwenda kuongozana na timu ilikuwa kama ukiagawa kila mtu watu wawili wanakuwa na mchezaji mmoja. Kwa hiyo kulikuwa kuna nguvu fulani ilitumika, na ile nguvu iliweza kutusaidia mpaka sisi tunapoingia uwanjani tukaweza kufanikiwa kupata ushindi. Cha nini cha kushangaa, wale wenyewe kwanza hawakutegemea. Baada ya kumuona golikipa Kaseja walimuona kama ni mtoto, lakini vitu walivyokuwa wanafanya pale Kaseja, ukija kuangalia na mabeki kipindi kile kina Costa kina nani, wale Waarabu walikuwa wanazidi kuchanganyikiwa kila dakika inavyokwenda, mpaka kuna kipindi ilibidi wale waandishi wao wakakae nyuma golini kwa Kaseja waanze kumrushia maji na kumpigia chupa. Nakumbuka baada ya kuona kitu hicho tuliinuka kwenye benchi kama watu watatu, tukaenda pale tukafanya vurugu, ikatokea vurugu moja kubwa sana mpaka refa akaja kuamua ile vurugu kuwaondoa wale, na sisi ndio tukalizika. Na kweli mpaka mwisho wa matokeo sisi tukapata ushindi na tukaendelea na mashindano hayo.
Klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundation wametoa msaada wa shilingi milioni 200 na tani 100 ya mifuko ya saruji kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa kituo cha kulea wazee cha Petra Elder Center. Faith Rugu kutoka GSM Foundation na Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi wameeleza kwa nini wameamua kukisaidia kituo hicho.
Leo tuko hapa kutimiza ahadi ambayo tuliahidi mnamo tarehe 26 Oktoba pale ukumbi wa Superdome, ambapo sisi kama GSM Foundation tulipata mwaliko kutoka kwa wenzetu kutoka Petra Elderly Center. Walitualika chakula cha jioni. Hatukuwa tunajua nini kinafanyika, lakini tulivyofika pale tukagundua kwamba wanafanya fundraising, it was meant to be a fundraising dinner gala, ama chakula cha jioni ambacho kilikuwa na lengo la kufanya harambee ya uchangiwaji wa fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha wazee.
Kama alivyosema Ali, kuna ndugu yetu hapa Mr. Musa kutoka Petra Elderly Center, yeye atatueleza zaidi kituo hicho kinafanya nini, lakini sisi kwa siku hiyo ambapo tulipata huo mwaliko, tulipata kusikia malengo ya uanzishwaji wa kituo hiki cha wazee, na kusema kweli tuliguswa sana na hilo lengo na hilo wazo, tukaona hatuna budi kuchangia utekelezaji wa wazo hilo.
Shukrani za kipekee ziende GSM Foundation ambao wametukutanisha hapa katika ushirikiano na Young Africans, na ushirikiano huu ulikuwa unabeba dhamira ya kusupport ujenzi wa kituo kipya ambacho ndio kipo katika hatua za kuanza kujengwa, kituo cha wazee. Na kituo hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kuhudumia mchanganyiko wa vijana na wazee. Nafikiri tutapata taaluma zaidi kutoka kwa wataalamu wetu tutakapoanza kujua kituo hiki maudhui yake makubwa hasa ni yapi. Tulitoa ahadi ya shilingi milioni 200 pamoja na mifuko tani 100 ya simenti ambayo leo sasa tunakutana hapa kwa ajili ya kuikabidhi.
Nipende kutumia fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa GSM Foundation pamoja na Yanga kwa kutupatia shilingi milioni 200 kama mlivyoona pale walivyokabidhi, lakini vile vile kutupatia tani 100 za simenti kama mnavyoona hapa. Kiukweli tunashukuru sana na tunaombea kila laheri katika kazi zenu za kila siku na Mungu awabariki sana. Shukrani jazilan.
Timu za Yanga na Simba kutumia uwanja wa KMC Complex kwenye michezo yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kumekuwa na faida kubwa kwa halmashauri ya Kinondoni na kumechochea kufunguka kwa fursa nyingi. Meneja wa uwanja huo Daniel Madeyeka amezungumza na Azam Sports.
Faida zipo unapokuwa na hizi timu za Simba na Yanga, faida lazima zitaonekana. Zipo faida za kiuchumi ambazo tunaamini hizi timu zinapokuja kucheza zinatulipa pesa, manispaa inapokea pesa kutoka kwenye hivyo vilabu viwili kwa maana Simba na Yanga. Kwa hiyo kiuchumi tunasema faida za moja kwa moja zipo, lakini pia faida nyingine ni kwamba kwa wale wafanyabiashara ambao wako ndani ya manispaa ya Kinondoni wanafaidika. Timu zinazocheza na Simba na Yanga mara nyingi wanapokuwa wanacheza kwenye uwanja huu wanakuwepo kwenye hoteli ambazo zipo ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo hawawezi kwenda kukaa mbali na manispaa ya Kinondoni kwa watu wanajua wanacheza manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo katika upande wa wafanyabiashara wetu tunaamini kwamba wanafaidika timu zinapokwenda kwao wanapata pesa, lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wako around uwanja wanapata faida. Kuna washabiki wanakuja, wenye kuuza vinywaji, wenye kuuza vyakula nao wananufaika. Kwa hiyo tunaweza tukasema Simba na Yanga uwepo wake kwenye uwanja huu kama manispaa ya Kinondoni tunasema tunanufaika.
Naam, na sasa katika michapo ya wahenga leo tunarejea kati ya mwaka 1970 hadi 1972 ambapo kiungo wa zamani wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Khalid Abeid anatusimulia baadhi ya matukio katika picha zilizopo ofisini kwake. Tuungane na Hassan Hemedi Mvula kwa undani wa taarifa hiyo.
Mtazamaji wa Azam TV, na kama utakumbuka vizuri, jana katika kipindi chetu cha Mshike Mshike tulizungumza kwamba historia inahitaja Simba kuwa ndio timu pekee ya Tanzania kufika hatua ya nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sasa, lakini enzi hizo ilikuwa ni klabu bingwa barani Afrika. Na leo katika hiyo picha zile za jana tulimshuhudia mchezaji msakata kabumbu mahiri wa enzi hizo Khalid Abeid alikuwa kwenye kile kikosi, lakini leo niko kwa Khalid Abeid mwenyewe, na kama unavyoweza kuona hapa tulipofika tu ametuonyesha hazina ya kumbukumbu ya zamani, ametuonyesha picha za wekundu wa Msimbazi na mara nyingine pia hata timu ya taifa ya Tanzania kama unavyoweza kushuhudia kikosi. Khalid Abeid, picha hii tunayoiona hapa, tuanze na hii picha ni
Hii picha 1972 Youth Challenge Cup. Hii ni timu ya Youth Challenge Cup. Huyu alikuwa nani? Hapa huyu alikuwa Mtanga, from Tanga. Imetoka jana.
Omar Mahadhi Ibn Jabir.
Hapana, sio mama. Huyu hapa Mabuda, Sabu, Ngasa, mimi siku hiyo nipewa captain. Na huyu nimemtoka jina lake, lakini maarufu na aliwahi kuwa kiongozi wa mpira baada ya kuacha mpira Tanga, marehemu sasa hivi.
Na huyu mgeni rasmi alikuwa nani kama utakuwa na kumbukumbu?
Huyu hii Zamba, tuko Zanzibar. Na hizi mechi zilichezwa Kenya, Tanzania, Na Zanzibar na Uganda. Sisi tukachukua kikombe. Hii timu imechukua kikombe. Na hii timu ndio hii hapa. Na huyu namuona Kisiwa huyu hapa.
Yuko wapi amesikisiwa? Hebu kwa kidole chako.
Huyu hapa Kisiwa. Huyu Samainda. Huyu alikuwa anacheza Yanga. Huyu Bakari. Mimi huyu hapa. Mwabuda huyu hapa. Huyu kocha wetu Bivaha. Huyu jamaa aitwa Ayubu. Baraza. Ngasa huyu. Huyu goalkeeper alikuwa anaitwa jina lake mtoka alikuwa akimuita King. Alafu huyu hapa, hebu sioni kwa mbali kidogo. Huyu hapa Sabu. Huyu hapa fullback alikuwa Yanga, huyu hapa Haidari.
Ndio wewe hapo.
Hapana, huyu Haidari, mimi niko hapa.
Wewe Khalid Abeid.
Mimi niko hapa.
Ambaye ndio huyu.
Niko hapa.
Huyu ni Haidari Abeid.
Haidar Abeid. Hii timu ndio ilichukua kikombe 1972, kikombe chenyewe cha Challenge Cup ya vijana.
Wakati huo kijana mdogo kabisa.
Vijana, si vijana, ndio. Hii timu ya hii Simba sana leni tulialikwa Zambia mwaka 71 nafikiri. Na hii ndio timu yetu. Tulikwenda kucheza mechi Ndola, Kitwe, Livingstone na mechi tatu tulicheza kule.
Naam.
Tulikuwa tumealikwa, tumekwenda, tumecheza, tumerejea, ndio timu yetu. Hivyo tumevaa tracksuit na hii tracksuit ni Umbro kutoka Uingereza. Umbro hizi tracksuit. Na Bwana Mvula, story hii ya mpira na mambo marefu sana. Lakini tutakuja.
Rais wa chama cha riadha duniani Lord Coe ameweka wazi mpango wake wa kuihamisha michezo ya Olimpiki inayofanyika viwanjani kutoka majira ya joto na kufanyika wakati wa majira ya baridi, akichaguliwa kuwa rais wa kamati ya Olympic. Coe, raia wa Uingereza ambaye ni mshindi mara mbili wa michezo ya Olimpiki mita 1500 katika riadha, amechapisha ilani yake akieleza katika uchaguzi wa kumpata rais wa Olimpiki utakaofanyika mwakani. Hadi sasa wagombea 7 wameshajitosa katika kuwania nafasi ya urais katika chama hicho. Namna kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike, lakini kabla ya kuhitimisha si vibaya nikakupitisha katika muktasari. Nyota wa klabu ya Yanga Prince Dube afungua akaunti ya mabao akifunga mabao matatu, timu ya wananchi ikiifunga Mashujaa mabao 3-0. Na kikosi cha Simba kiko mjini Bukoba tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya wenyeji Kagera Sugar Jumamosi hii. Na rais wa Olympic na rais wa riadha Lord Coe ajitosa kwa nia urais wa kamati ya Olimpiki na aweka wazi mipango yake. Naam, na kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.